Habari Pastor Kevin,
Salamu.
nataka kufahamu kwa nini siku zote umeendelea kuhubiri kuhusiana na Yesu Kristo wakati ziko dini kubwa mbili duniani, ya Kikristo na ya Kiislamu, na yuko mtume mkubwa ambaye kutokana na dini ya Kiislamu wanadai yeye ndio mwenye umma huu wa sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kitu gani kinachokupa ujasiri au kinachokufanya uendelee kuamini katika Yesu Kristo kama mtume na nabii wa nyakati hizo za Wakristo kuliko Muhammad? Ni nini hasa?
Okay. Kwanza ninakushukuru kwa swali zuri. Nianze kuhusiana na kujibu kuhusiana na habari ya Muhammad. Kwanza, kwa nini ninamhubiri Yesu? Kwa nini sihubiri Muhammad? Kwa nini namkubali Yesu Kristo? Kwa nini simkubali kabisa Nabii Muhammad ambaye kwa wengine wanamwamini kwamba ndiye nabii na ndiye anafaa kufuatwa? Sababu moja kubwa inayonifanya ni mkatae Muhammad ni kwa sababu ya mafundisho yake. Mafundisho yake yanatoa taswira ya wazi ya dhahiri kabisa kwamba kuna uwezekano wa wazi kwamba hakuwahi kutumwa na Mungu kabisa. Kwa mfano, katika Surat Al-Araf 7:157, maana yake, maana Qur'ani na juzuu 30, sura 114, herufi za kutamkika 322,373, na katika Qur'ani katika sura hizo 114 kuna sura ya 7 aya 157 ambayo ninakwenda kuisoma. Katika 7:157 Qur'ani inazungumza hivi: ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika, najua hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Sasa nataka nikuonyeshe mafundisho ya ajabu ambayo Muhammad amefundisha yanayonipelekea mimi nisiweze kumkubali. Kwa mfano, katika hadithi katika kitabu fulani kinachoitwa Al-Lulu wal Marjani, ukurasa wa juzuu ya kwanza, kwanza kitabu hiko juzuu ya kwanza, hadithi namba 90, amini ukurasa wa 96 na hadithi namba 138, nitainukuu, nitaionyesha namna ambavyo inazungumza hadithi hiyo. Inasimulia hivi: amesimulia Abu Huraira. Abu Huraira maana yake ni baba wa mapaka. Amesimulia Abu Huraira RA, maana yake radhiallahu anhu, Mtume SWA, yani sallallahu alaihi wasallam, alisema mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini. Mtume Muhammad ndo anafundisha, mmoja wenu ninyi, maana yake Waislamu, anapotoka usingizini basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu, kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu za pua zake. Ili uweze kuona hiyo, maana Al-Lulu al-Marjani imekusanya hadithi mbili ya Sahih al-Bukhari na Sahih al-Muslim. Kama unataka kuweza kuona hiyo, ni Bukhari hadithi namba 516 juzuu ya 4. Sasa kwa nini siwezi kumkubali? Na kamwe haiwezekani mimi kuwa katika dini hiyo, kwa sababu ninakataa pua zangu kulaliwa na shetani. Pua zangu siwezi kukubali zilaliwe na shetani, kwa sababu Muhammad mwenyewe ameeleza kila mtu ambaye anaingia katika dini hiyo, kila mtu ambaye yuko katika imani hiyo, maana yake lugha ya Dar es Salaam tunasema pua zake ni 6 kwa 6 ya shetani. Mimi sitaki na wala siwezi kukubali pua yangu iwe 6 kwa 6 kwa shetani. Kinyume chake, imani ya Kristo hauwezekani hata shetani kukugusa, haiwezekani hata shetani kukukaribia. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Shetani hawezi kukugusa. Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi wala uganga, hakuna uchawi wala uganga, mambo ya kishetani shetani hayako juu ya mtu anaitwa Yakobo au Israeli, ambao kwa lugha nyingine wote waliomwamini Kristo wanabeba jina la wana wa Israeli. Kwetu hakuna nguvu hizo. Sio hilo tu, Muhammad ambaye ni kiongozi anayeaminiwa sana katika dini ya Uislamu anaelezwa kwamba ni kiongozi ambaye Aliwahi kurogwa na akarogeka. Alirogwa na akarogeka. Ukurasa katika Qur'ani, juzuu katika Qur'ani ya tafsiri ya Abdallah Salaf Al-Si, ukurasa wa 977, paragrafu ya kwanza inaeleza maneno haya yafuatayo. Inaeleza athari ya uchawi juu ya Mtume SAW. Swali la pili lilijitokeza kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi, uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume SAW, naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibril AS alikuja na kumpa maelekezo Mtume SAW ya kusoma sura hizi. Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hilo, kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama Mtume SAW aliweza kuathirika kwa uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume SAW aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi. Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake. Wataalamu wa sheria katika Uislamu wamechanganyikiwa na jambo hili mpaka nafika hatua hawajui mambo mangapi katika mafundisho yake aliyofundisha yametoka kwa Mungu kweli au yametokana na kurogwa. Yaani wamechanganyikiwa mpaka sasa hawaelewi. Na hiki ninachokisoma sikitoi kichwani, kiko ndani ya Qur'ani. Na inaendelea hapa, inasema sio hayo tu, bali pia wasema kuwa baada ya kuyatambua hayo kuwa ni kweli, kwamba alikuwa ni kweli alirogwa, maana yake kuwa ni kweli uchawi ulimpata, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa Mtume SAW alishawishiwa kudai utume kwa mauzauza ya kinjozi, kuwa alimjia malaika. Mpaka hapo inatilia shaka hata utume wake, hata unabii wake. Pia wanasema kuwa hadithi hizi zapingana na Qur'ani, kama ilivyo katika Qur'ani kuwa tuma hiyo batili toka kwa makafiri iliyotajwa kuwa Mtume SAW amerogwa naye ameathirika na uchawi. Wanaposema hao wadhalimu, ninyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa, sawasawa na 17:47 Qur'an. Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri kuwa kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi. Aliathirika na kuongozwa na uchawi. Inathibitisha kwamba huyu ndugu aliathiriwa, maana yake alirogwa na alikuwa anaongozwa na uchawi. Aliathirika na kuongozwa na uchawi. Hebu waza, kwa nini nimfuate mtu wa namna hii ambaye maelezo yake, mafundisho yake yanatia mashaka mpaka sasa kwamba kwanza aliwahi kurogwa? Mimi kwa nini siwezi kumfuata? Kwa sababu kumfuata Yesu Kristo, mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo, anayetubu dhambi zake kwa kumaanisha kuzi yake na kuokoka kama mimi, haiwezekani kurogeka kamwe. Hilo jambo lisilowezekana. Watu wote waliomwamini Yesu Kristo, watu wote katika Biblia walimwamini Yesu Kristo, wao ndio walikuwa kiboko ya wachawi, wao ndio walikuwa komesha mbele ya wachawi. Mfano, kulikuwa na mtu mmoja katika Biblia alikuwa mchawi. Katika Matendo ya Mitume sura ya 8 tunamwona mtu mmoja ambaye alikuwa mchawi. Yeye akakutana na nguvu za wale watu ambao wanaye Yesu Kristo. Katika Matendo ya Mitume kwa mfano sura ya 8 mstari wa 5 kuendelea. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo, walivyoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo Akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, yani Simoni mchawi naye aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Wachawi nao walifyata mkia mbele ya watu waliomwamini Yesu Kristo, wale waliomfuata Yesu Kristo. Na sasa siwezi kumfuata huyu kwa sababu yeye mwenyewe alirogwa, akawa kichwa hakieleweki, na mpaka wataalamu wa sheria hawaelewi sasa ni kitu gani, ni mangapi katika mafundisho yake alifundisha akiwa timamu na mengine alifundisha akiwa amechanganyikiwa. Hawaelewi ni yapi alifundisha akiwa akili iko sawa sawa na mangapi amefundisha wakati akili imevurugwa na kurogwa na uchawi. Kwa sababu hiyo siwezi kumfuata, lakini ninamfuata Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anasema haya yafuatayo katika Yohana sura 8 mstari wa 12. Yohana 8:12, Yesu anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Yesu anasema hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Yesu anatoa hakikisho, mtu atakuwa nuru ya uzima. Msikilize tena huyu ambaye, kwa sababu umeniuliza na mimi ninalazimika kufunguka katika yote. 46:9 Qur'ani inaeleza. Sikiliza, Yesu anasema nikimfuata siwezi kupotea kamwe. 46:9 Qur'ani anasema, sema. Muhammad anaambiwa, sema mimi si kiroja kipya. Kiroja ni kituko maana yake. Mimi si kituko kipya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Hajui atakavyofanywa yeye wala wale watu wanaomfuata hajui. Nawezaje kuwa na kiongozi ambaye hajui chochote, hajui hata anapokwenda? Nawezaje kuwa na kiongozi wa namna hiyo? Siwezi kumfuata kamwe. Sio tu, Biblia inaeleza kwamba ilieleza mapema katika Ezekieli sura ya 13, Ezekieli sura ya 13 mstari wa 3, Biblia ilieleza ni nabii gani aliye sahihi ambaye anafuata. Kumbuka Biblia ndio kitabu cha kwanza duniani, hakuna kitabu kingine kabla ya Biblia, vingine vyote vilifuata. Mungu alisema.